Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji, habari ya muda na wakati kama huu, natumai hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu tuweze kuchakata na kuchambua baadhi ya mambo yaliyojiri katika ulimwengu wa burudani leo hii, kubwa zaidi ikiwa ni yale yanayoendelea katika mtandao wa kijamii. Mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy amezidi kumake headline juu ya mambo kadha wa kadha ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii, lakini kubwa zaidi leo ni dongo ambalo amelirusha kwa baadhi ya watu ambao wanaamini yeye walikuwa wanamuombea asifike popote, walikuwa wanamuombea mabaya, lakini kwa namna moja ama nyingine walikuwa na kipingamizi katika safari yake ya muziki. Ni watu gani hao? Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho kwenye hii video. Lakini pia ameelezea ni kwa namna gani gharama ambazo yuko tayari kuingia ili mradi kufanya kitu cha tofauti, ili mradi kufanya jambo lake kwa ukubwa zaidi, ili mradi aweze kuhakikisha mashabiki zake wanafika mbali zaidi. Kwanza kabisa alishare ujumbe kupitia Insta story yake baada ya show kubwa kabisa aliyoifanya Tabora na kuandika kwamba ndoto yangu kubwa ilikuwa nitakapopata nafasi ya kuwa maarufu basi sitaacha kuwapa wanachostahili mashabiki zangu. Ndoto yangu ni kufanya show inayobadilika badilika, mara chumba, mara mvua. Nashukuru Mungu tumeweza kufanikisha hilo mashabiki zangu. Anasema huu ni mwanzo tu, walioniombea ni feli, hakika hawatakuwa na nafasi yoyote tena. Ni ujumbe ambao umekuwa ni mzito sana kiuhalisia, na wengi wakaunganisha moja kwa moja dots na kuhusisha na kule alikotoka. Of course, katika moja ya vitu ambavyo amefanya poa na katika mazingira ya kuvutia na yenye utofauti ni ile show yake ya Tabora. Aliingia na gari ambayo katikati palinyesha mvua akiendelea na show, lakini pia mwanzo ilikuwa ni bonge moja kama bedroom, lakini sehemu nyingine ikawa kama sitting room yake, amekaa na anaendelea kufanya show yake. Of course ilikuwa ni show kubwa zaidi. Kubwa zaidi ni kile alichokisisitiza hata katika wimbo wake wa Utaonaje aliyoshirikishwa na Billnass. Alizungumza kwamba walioniombea ni feli, salamu ziwafikie, niko vizuri tena kweli kweli, na hiyo ndivyo niwaambie. So nazidi kusisitiza na kuendeleza kile alichokuwa anakiamini kwamba yeye hawezi kufeli hata kidogo. So kama ulikuwa unamuombea mabaya, hii ni taarifa tosha kwamba hawezi kufeli. Japo kingine ambacho kimezungumzwa sana ni gharama ambayo ametumia. Anasema ametumia zaidi ya milioni 20 kuleta ile gari pamoja na decoration, vitu vyote vilivyo kamilika pale ndani, basi ni zaidi ya milioni 20. Watu wengi wanajiuliza sasa, kama ni zaidi ya milioni 20 kufanya decoration hiyo, je, Clouds wanamlipa shilingi ngapi? Hayo ni siri yake, lakini pamoja na management yake. Na amekuwa kwenye changamoto kwamba muda mwingi anadanganya watu kutokana na numbers ambazo anaziweka katika videos anazozitumia na mambo kadha wa kadha, kitu ambacho wengi wanahisi si kweli. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment yako hapo chini nasi tutajibu moja kwa moja. Usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe, kubonyeza alama ya kengele itakayokujia ili uweze kufungua taarifa, kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV, lakini pia kuwashirikisha ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV with you everywhere.